Well, as presidential campaigns across the country hit top notch earlier on today in Kajiado County, NASA leader Raila Odinga was in a church in Isinya where he addressed the press. Let's listen in to what he had to say.
God is good all the time. God is good. Asante. Asante sana viongozi wa kanisa na Wakristo wenzangu. Hamjambo? Hamjambo tena. Tuna furaha tena kurudi hapa Isinya. Hii kanisa ni kanisa yetu. Na kila mara tukipata nafasi tunakuja. Sasa mimi na furaha vile mmetukaribisha hapa siku ya leo. Hii Jumapili maalum kabisa kwetu kama Wakristo. Wamarekani wanasema leo ni 9/11. Wanasema siku ya shetani. Lakini tunasema ni siku ya baraka kwetu yote kama Wakenya. Ndio sababu tumefika ili muweze kutuombea sisi. Unajua nchi ya Kenya wakati hii inahitaji maombi mingi zaidi. Tulikuwa kwa giza kubwa zaidi Kenya hii. Wakenya walikuwa wanalia, wanalia, machozi inaenda ndani ya tumbo yao. Mpaka Mungu kule juu. Mungu, najua Wakenya walilia kwa ndani, na Mungu kule juu aliona maombi ya Wakenya, akaona yale ambayo yalifanyika, akasema ilikuwa ni kitendo ya shetani. Na Mungu akasema shetani, shetani. Akaingia kwa roho ya Jaji Maraga, akamwambia kuwa na ujasiri, usiogope mtu yeyote, tenda haki. Naye wale majaji wakakuwa na ujasiri na wakafanya haki. Na siku hiyo Wakenya Kenya yote waliruka, walisherekea kwa mara ya kwanza baada ya kukuwa na majonzi. Sasa sisi tunasema tutaendelea mbele. Tuko na kazi muhimu hapo mbele kama Wakenya. Yale tunataka ni kuona kama haki imetendeka. Ndio sababu tunaongea na wananchi siku ya mara hii. Wamasai husema, kuna msemo wa Kimasai ambaye anasema ndovu anaogopa shambulizi kutoka pande zote. Ndovu akishambuliwa kwa pande zote, hiyo ndiyo anaogopa. Tuna ndovu, nataka azingirwe na ashambuliwe kutoka pande zote. Hiyo ni Masai wanasema.